Bila amani Yanga Afrika hawezi kufika fainali na kuchukua kombe la Afrika. Tunaiombea amani nchi yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, makamu wa rais wa klabu ya Yanga ndugu Arafat Haji, wajumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans, kipekee kabisa kianza na Mheshimiwa Seif Gulamali, ningeomba usimame salimie wanachama. Mheshimiwa Janga Makaga, Mheshimiwa Gerard Kihinga, Mheshimiwa Rogers Gumbo, Mheshimiwa Munir Said, Mheshimiwa Alex Ndai. Napenda kutambua pia uwepo wa wawakilishi kutoka Shirikisho la Mchezo wa Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kama upo ningeomba usimame, wanachama wa Yanga watambue kwamba upo na umefika. Natambua pia uwepo wa mwakilishi kutoka Bodi ya Ligi ya Mpira wa Miguu Tanzania TPLB, ndugu yangu Karim Kulimanda, afisa habari wa Bodi ya Ligi. Napenda kutambua pia kwa nyadhifa yako mwenyekiti wa Chama cha Mpira wa Miguu Dar es Salaam, Mheshimiwa Lameck Nyevaya. Hii klabu ya Young Africans iko ndani ya mkoa wako na ninaamini unajivunia nayo. Katibu wa mkutano mkuu ndugu yetu Simon Patrick, mkurugenzi mtendaji wa Young Africans, mtendaji mkuu wa Young Africans CEO Andre Mtine. Mtendaji, naomba usimame kidogo tu. Wageukie wanachama, geukie wanachama, viongozi wa matawi. Hii sura si inawakumbusha kitu eh? Ndo kama yule sasa. Mtendaji mkuu wa Young Africans CEO Andre Mtine kutoka Zambia, miongoni mwa viongozi wenye uzoefu mkubwa na mpira wa Afrika na amekuwa nguzo muhimu kwenye mafanikio ya Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Napenda pia kutambua uwepo wa wadhamini wa klabu ya Young Africans wote kwa umoja wao. Ningeomba msimame, wanachama, viongozi wa matawi, tuwape maua yenu kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kuidhamini klabu yetu ya Young Africans. Wadhamini wa Young Africans wote kwa umoja wenu. Asante. Kamati ya ulinzi na usalama, watendaji wa klabu ya Young Africans, Azam Media na ndugu zangu waandishi wa habari, ningeomba niwasalimu kwa jina la Young Africans. Ningeomba niwasalimu kwa jina la Young Africans. Kombe. Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii sasa kumkaribisha katibu wa mkutano huu Yetu Simon Patrick kwa ajili ya kumkaribisha mwenyekiti wa mkutano huu na rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said. Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga. Ndugu wanachama wa Yanga, naomba niwasalimu kwa jina Young Africans Sports Club. Kama ilivyo ada, nadhani nyote mmepitia ajenda za mkutano mkuu ambazo tulizitoa kwenye matangazo yetu. Kwa hiyo nasimama hapa kumkaribisha Rais wa klabu ya Young Africans Sports Club, Mheshimiwa Engineer Hersi Ali Said kwa ajili ya ajenda namba 1 ambayo ni ajenda ya kufungua mkutano. Mheshimiwa President, karibu.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimu kwa jina la Young Africans. Daima mbele. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaleta wajumbe wa mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans kwa mwaka 2023. Najua wajumbe mmetoka mahali mbalimbali. Kihakika tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwafikisha salama ukumbini leo. Nafungua mkutano huu rasmi kama ajenda ya kwanza inavyosema saa 5:23 na mkutano umefunguliwa rasmi.
Asante sana Rais wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndugu wanachama, mkutano wetu kama alivyosema Mheshimiwa Rais umefunguliwa rasmi saa 5:25. Baada ya kusema hayo, nipende kuchukua fursa hii pia kumkaribisha kwa mara nyingine tena Rais wetu ambaye ndio kwa katiba ya Yanga ndio mwenyekiti wa kikao chetu cha leo kwa ajili ya ajenda namba 2, na ajenda namba 2 ni kuhakiki wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Ndugu viongozi wa mkutano mkuu wa mwaka 2023 unaofanyika leo tarehe 24 mwezi wa 6 2023. Ajenda ya pili ni uhakiki wa wajumbe waliohudhuria mkutano mkuu, na kulingana na taratibu ambazo tumejiwekea za kuhakiki wajumbe wa mkutano huu, rekodi yetu mpaka sasa ni wanachama ambao ni wajumbe wa mkutano huu 530.